Dhiki tulizoambiwa zipo kwenye maisha utazimudumudu kwa sababu ushagundua tabu iko wapi. Kwenye Kiingereza kule wanasema huyu mtu aweze kurealize potential alizokuwa nazo, ajue strength zake na ajue weakness zake. Lakini anasema huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku, mawimbi ya maisha, social turbulences. Meli inaelea kwa sababu ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya mawimbi. Meli inaelea kwa sababu ina nafasi. Nilifundishwa shule wanasema ina hollow space. Kwa hiyo inaelea kwa sababu mawimbi inaweza kumudu. Na sisi tunajua hata ambao mnaogelea baharini au sehemu kwenye maji mengi, ukilala tu chali unapigwa na mawimbi tu, na mawimbi yalivyo maaminifu yanakuleta pwani. Unashuka Kigamboni, unanunua samaki, unaenda nyumbani Kipawa. Si unaona ilivyo rahisi eh? Sasa wewe katika yale mawimbi unaleta tabu, utazama, ukinyanyua hata mkono unazama mwili mzima. Kwa katika tabu zote unazopitia katika maisha, tulia. Tulia. Unaenda wapi? Tabu si ndio maisha yetu? Unataka kwenda wapi? Huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na mawimbi ya maisha ya kila siku. Anaweza kuzalisha na kutoa mchango wake kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Asiyetoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya jamii anaumwa, tena anaumwa akili. Tunataka uwe baba bora, tunataka uwe mama bora, tunataka uwe shangazi bora, uwe mfanyakazi bora ofisini. Na ndio maana wote maofisini tulipewa hata zetu tunasema job descriptions. Ukishindwa kuzitimiza zile una changamoto, lazima tukuulize una shida gani, au tukupeleke kwa mtaalamu wa afya akili atuambie unapitia nini. Mbona tulikuamini tukakuajiri utatimiza haya majukumu, umeshindwa, unapitia nini? Asiyeweza kutimiza malengo yake na kushindwa kutoa mchango kwenye taasisi yake, kama ni nyumbani kwako, kama ni ofisini kwako, pale popote watu walipokuamini, una changamoto na lazima tukusaidie. Na wazazi wote wanapambana kutegemeza watoto wao waweze kuwa wazuri, kuweza kukabili mikiki ya maisha na maana ya maisha iweze kuonekana. Siku ya jana nilikazia jambo la msingi, nikawaambia ulimwenguni kuna dhiki nyingi, tuliongea na tukasoma, lakini kuna picha tuliipata jana kwamba ulimwengu una mambo mengi kama vile foleni ya barabarani, na lazima uwe na namna nzuri ya kuweza kubeba ile namna ili usipate tabu katika zama ya maisha haya yanavyoendelea. Yohana 14 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na nani? Huko kwingine sitaki twende sana, nataka tubaki hapo hapo. Kwa katika zama zote tunazopitia, Mungu anajua tuna dhiki nyingi. Mungu anajua mioyo yetu inafadhaa, na anatutia moyo jioni ya leo, katika jambo lolote unalopitia, usifadhaike mioyoni wapi? Wewe unaniamini mimi Mungu, basi tulia. Ukileta tabu utapata matatizo, utaugua sana. Hawanisikilizi, we tafuta namna wakusikilize. Matatizo hayatibiki kwa siku moja. Leo leo mambo hayawezi kwenda, tunaenda taratibu, tutafika tunapokuwa tunaenda. Nawatia moyo jioni ya leo, watu wote mnaonisikiliza, jitahidi kujua uwezo wako ni upi. Jitahidi kujua wewe unamudu nini na kipi uwezi, na uwe mwaminifu kabisa, useme katika hili jukumu nadhani Pastor Joshua atalifanya vizuri kuliko mimi, hata kama jana alikunyima lifti kwa tafsiri yako. Maana unaweza ukanyimwa lifti kwa sababu amebeba familia yake. Sasa akikuchukua maongezi yatabadilika, si ndio? Kwa hiyo inabidi uachwe kwenye gari binafsi. Kwa hiyo huyu anamudu, tumpe haya majukumu. Na unawapongeza na watu wengine wafanye vizuri zaidi, kwa sababu tunategemezana katika haya mambo. Na mwisho sisi tunataka tuamini, hakuna afya pasipo afya ya akili. Hakuna afya pasipo afya ya akili. Afya ya akili inatuunganishia mitazamo yetu wote, na tunakubaliana kutokukubaliana, na kazi inaendelea na maisha yanaonekana yana maana. Wote tukileta hisia zetu, maisha yashatushinda. Kila mtu akileta ukali wake, maisha yashatumshinda. Anasema unajua mimi ni Mkuria, nitakuvuruga. Sasa na mimi nikileta ukabila wangu, maisha yashatushinda. Kwa hiyo dhana tunatamani isitupe tabu. Afya ya akili inatusaidia kuweza kuungana na watu wengine wa nje ya sisi, na maisha yazidi kuleta maana. Natamani tuweze kutoka na huu mtazamo, na huu mtazamo ukatusaidie kwenye maisha yetu, kwamba maisha yana vitu vingi, na vitu unavyopitia mimi sio unavyopitia wewe, vitu anavyopitia yule sio anavyopitia mtu mwingine. Ni lazima tuzidi kuelewana, tuelewane katika kona, kuzidi kufahamiana vizuri.
Kona uliokaa wewe unaelewa tofauti na mwingine. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kusema, mimi nimekaa hapa nazungumza, kuna watu wananiona mimi kwa kwenye kisogo huku wanakiona vizuri na nyinyi hamkioni. Sasa huyu lazima kupe habari za mimi naonekana vipi huku ili uelewe. Na mwingine hivyo hivyo. Kwa mtazamo wako sio mtazamo wetu sisi. Mtazamo wako ni mtazamo wako binafsi. Na mtazamo wako lazima ukubaliane wakati mwingine na mitazamo yetu sisi, hata kama haiendani na mtazamo wako. Tutajikuta tunatoka katika majangwa mbalimbali ya maisha yanayozidi kusumbua. Siku ya leo katika nchi yetu kulikuwa kuna bajeti ya Wizara ya Afya ilikuwa inawasilishwa bungeni na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika ile bajeti nikapenda kufuatilia kisehemu tu cha msingi. Wanasema wagonjwa wa akili wameongezeka. Kuongezeka ina maana kwamba taarifa zimekuwa nyingi. Sasa kuongezeka wagonjwa ni tayari wale kabisa huenda labda hali ishakuwa tete, tena hao sio watu wale maridadi kwenye maisha, sio wale tena wanaofanya vitu kwenye maisha. Ina maana kama wameongezeka wagonjwa, basi huenda watu wengi hawako sawasawa. Watu wengi wanaishi wanapambana na hawako sawasawa. Na mimi nawatia moyo katika mikutano hii, tuzidi kualikana sana, tukazidi kualikana wengi sana. Ndugu zako mbalimbali wapigie simu, wakaribishe kufuatilia masomo yote yatakuwa yakitolewa hapa. Tutakuwa tukielezana mambo mengi sana kuhusu afya ya akili na kutoana kwenye majangwa mbalimbali ya kimaisha, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika, ni tofauti na kipindi cha zamani. Na Mungu awabariki sana, Mungu awapiganie sana, ukatunze sana afya yako ya akili mpenzi, na kutia moyo ukafanikiwe kwenye mambo yako. Tunza sana afya yako ya akili, roho yako ikawe nyeupe, usiwe na walo lolote na mtu. Jaribu kutafuta ubora wako uko wapi, watie watu moyo ili wazidi kuwa maridadi katika haya maisha, na Mungu atazidi kutukuzwa katika maisha ambayo tutayafanya. Mungu atazidi kutubariki kutokana na namna ambavyo tunabariki ulimwengu, kutokana na vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yetu. Na Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kesho.